Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch, tunaona kuna picha mpya ambazo amekuwa akiziposti katika ukurasa wake wa Instagram, na picha hizi kwa za ndani kabisa ninazozipata ni kwamba zimeonekana kumvutia au kuwa kivutio kwa Omah Lay, au sio? Zimeonekana kuwa kivutio kwa Omah Lay. Omah Lay bwana ana mahusiano na Tanasha Donna Oketch. Sasa kwa jinsi ambavyo unaona the way ambavyo Tanasha ameweza kuposti picha zake mpya akiwa studio, lakini ni picha kama nne hivi, yuko pale studio na inaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho kinamchanganya zaidi mzee mzima Omah Lay. Sasa bwana, shepu hii bwana imeweza kuzua matata kwa sababu tunaona wengi wameonekana kuzungumza mengi sana na kusema kwamba Tanasha ni so pretty, Tanasha yuko so beautiful. Kwa mfano nikisoma haraka haraka hapa katika ukurasa wake wa Instagram, Shedibu akaandika you so pretty, na Peter P Square Music akaandika my queen, mmoja akaandika kwamba real queen bring it soon. Mwingine anasema kwamba Donna Donna too cute. Maana yake ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kabisa, yani yuko mzuri sana. Mwingine anasema kwamba Tanasha go get M, nenda kawakusanye. Mwingine looking nice. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitu kizuri na inaonekana kabisa kwamba shape yake ya mchanganya zaidi mzee mzima Omah Lay. Sasa kilichotokea jana nilikuwekea hapa picha, nilikuwekea hapa picha, jamaa kaandika boy alone is ready. Maanake sasa hivi anasema kwamba sasa hivi yuko peke yake. Hii inaashiria nini? Ni kwamba the way ambavyo anaona ni kwamba alipokuwa pale 254 alikuwa anajiona yupo na watu, yupo na mtu ambaye kiukweli alikuwa anampa faraja hapa na pale, kwa sababu najua kuwa alone inatafsiriwa kabisa kwamba ni kitu ambacho inasemekana kwamba mawazo na vitu kama hivi, kuna bidi uwe na partner ambaye atakuwa anaondoa stress za hapa na pale. Kwa hiyo partner huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna Oketch, na tunaona huyu Tanasha Donna Oketch ni kwamba ndiye sasa anatajwa kwamba ameweza kumchanganya sasa, ameweza kumchanganya huyu Omah Lay, na inasemekana kwamba kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba alikuwa anajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo anaweza kufanya, au sio? Na inasemekana kabisa kwamba mambo yanazidi kuendelea sasa hivi. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba anajaribu sasa kuweza kwenda kumfariji Omah Lay pale nchini Nigeria, na inasemekana kwamba kule nchini Nigeria pia kuna warembo wakali, wana muonekano mzuri, wako vizuri, wana kila kitu. Lakini sasa baada ya kuondoka pale nchini Kenya, ni kwamba inasemekana kwamba hii kitu inaonekana kabisa kwamba kumchanganya zaidi Omah Lay, kwa sababu unaona kabisa kwamba ni heri angeweza kubaki pale nchini Nigeria. Lakini sasa kilichokuja kuonekana ni kwamba Omah Lay ni kwamba ameona ni bora angeweza kubaki pale nchini Nigeria, kwa sababu katika nchi ya Nigeria aliweza kujisikia kwamba yuko vizuri, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba nchini Nigeria wameweza, no, nchini Kenya wameweza kumpokea vizuri, lakini pia mpenzi wake kule yuko kule nchini Kenya. Na sasa hivi tunaona picha zinakuwa nyingi sana, na kama unavyofahamu Tanasha sio mtu wa mitandao, sio mtu wa mitandao kabisa, na yeye anafanya kazi zake za kimuziki, lakini sio mtu wa mitandao kama wengine. Yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba huyu Omah Lay ni kwamba ni kama ndo kazama kwenye penzi zito. Kwa hiyo tunaona the way ambavyo wanafanyaje, wako pamoja. Inaonekana kabisa kwamba huyu Omah Lay ni kama Haoni mtu mwingine ambaye anaweza kureplace nafasi ya Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini pili ni kwamba ameona muonekano wake Tanasha Donna Oketch ni kwamba ni mzuri, ni muonekano ambao uko bomba kabisa na ni tofauti na wanawake wengine ambao ashakuwaona, na hii inaashiria kabisa kwamba Omah Lay muonekano wake pamoja na muonekano wake, yani Omah Lay muonekano wake Tanasha Donna Oketch unaonekana kuwa uko vizuri zaidi, kwa sababu tunaambiwa kwamba katika kitu chochote inabidi mwanaume aangalie kwanza muonekano zaidi wa mwanamke, na muonekano huo unaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine unaonyesha kabisa kwamba ni muonekano ambao unaweza kumfanya mtu yoyote aweze kuelewa, lakini pia muonekano huo unaweza kumfanya mwanaume aweze kufanya maamuzi mengine mazuri zaidi, tofauti na kitu kingine chochote. Kwa hiyo kitu kinaanza kwenye muonekano kwanza, alafu mambo mengine yanaendelea baadaye. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hii shape ya Tanasha Donna Oketch hakuwa nayo mwanzoni, na tunaona jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kuwa mazuri, na tunaambiwa kabisa kwamba katika kitu ambacho wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba wakati anakutana na Simba muonekano huu haukuwepo, haukuwepo kabisa, na muonekano huu unaonyesha kabisa kwamba ameweza kufanya vitu vikubwa sana, na wengi wameweza kumsifia kwamba she's so pretty, she's nini nini vitu kama hivyo, lakini sasa unaambiwa kwamba Omah Lay ni kwamba ameweza kuchanganyikiwa na muonekano mpya wa Tanasha. Na hata hivyo sio yeye tu, hata Simba naye pia inaonekana kabisa kwamba alikuwa anajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya kuweza au sio kufanya kitu kingine kizuri zaidi, pengine kuwa naye Tanasha Donna Oketch. Lakini pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa anataka au sio, alikuwa anataka au sio, alikuwa anataka kufanyaje, alikuwa anataka kufanya naye kazi kama video vixen, lakini ilishindikana. Kwa hiyo ameangukia kwenye mikono ya Omah Lay, na inasemekana kwamba ameweza kumsaidia vitu vingi sana kwa kipindi hiki. Kwa hiyo pengine inawezekana Tanasha Donna Oketch anaweza kufanya vitu vikubwa zaidi kutokana kwa na mtu ambaye amefanya, ambaye anampa furaha kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio update ya leo. Omah Lay amechanganyikiwa na shape ya Tanasha, lakini pia mambo yamekuwa kama unavyoyaona. Tukutane katika habari nyingine ndani ya.